Ni takriban miaka 60 ya uhuru, lakini hakujawahi tokea msanii wa kutoa wimbo mkali wa Kiingereza kama Single Again.
Haijawahi kutokea.
Mwambino na yao na wasanii wote wakongwe tangu waanze mziki hakuna aliyewahi kutoa wimbo mkali wa Kiingereza ukatikisa kama Single Again, Afrika, Asia na dunia. Yote kwa yote tunatamani kama Watanzania tupate nyimbo kama tatu tu zenye viwango vya Single Again, na kwa hili tunampa maua yake Harmonize Ghana. Shukuru, shukuru. Ah, tuache kidogo bwana. Weka msingo. Yaani mzungu mwenyewe anatikisa mguu hivi hivyo kwenye helicopter, kwenye ndege, nini na enjoy.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?
Yes, bwana, leo nimeamua nimtafute hapa meneja Dingano, tuzungumze kidogo kwa mtazamo wake, labda ni mwanamuziki gani kutoka Tanzania ambaye anaongoza kusikilizwa na kutizamwa huko Nigeria. Kwa hiyo meneja Dingano atazungumza hapa ni mwanamuziki gani kutoka Tanzania ambaye anaongoza kutizamwa na kusikilizwa Nigeria kwa Davido, Burna Boy, wakina Rema.
Vituo vingi vya Nigeria, ukitaka nyimbo 10 bora za Tanzania zinazopigwa Nigeria, Harmonize ya kwanza. Toka albamu yake ya kwanza kabisa, watu wamemuelewa nini anafanya.
Afro East.
Yes. Albamu ya tatu watu wamemuelewa nini anafanya. Alipokuja kukandamiza na Bakola Single Again, biashara imeisha hapo. Kwa hiyo ukitaka swali hilo kwangu mimi kwa haraka haraka siwezi kupepesa macho, nitakwambia ni Harmonize aka Tembo ndo anasikizwa sana Nigeria, anasikizwa sana Ghana, anasikizwa sana Kameruni. Ya, kwa sababu nakwambia hivi kwa sababu tunaona mifano jinsi gani ngoma nchi zinazosikilizwa Morocco, au sio bana, Mali, naona bana Guinea, au sio bana, nchi tofauti tofauti, nchi kibao tunaona bana. Mara ya mwisho hapa nimeona kwenye mji wa Kalanini sijui China, au sio bana, imeshika nafasi ya 9 sijui pale ya 8 sijui Single Again, maana yake kwamba inasikilizwa sehemu kibao. Kwa hiyo ukiniambia ni mwanamuziki gani ambaye anasikilizwa kwa nyakati hizi sasa hivi ni Harmonize, hamna mtu mwingine. Hao wengine mimi sitaki kujua. Jana kuna mwandishi mmoja, huyu jamaa yuko Ghana. Yaani huyu jamaa anaonekana Tanzania anajua vizuri. Au sijui ni Mtanzania labda anafanya kazi kule. Anakuambia huu ndio wimbo bora tangu uhuru upatikane. Huu ndio wimbo bora tangu uhuru upatikane. Ni takriban miaka 60 ya uhuru, lakini hakujawahi tokea msanii wa kutoa wimbo mkali wa Kiingereza kama Single Again.
Haijawahi kutokea.
Inawezekana sisi tunapiga kelele TZ, lakini kuna watu wenye kiuba zao wako mbele wanaangalia nini kinachofanyika.
Wako mbele huko.
Sawa? Ni takribani miaka 60 ya uhuru, lakini hakujawahi tokea msanii wa kutoa wimbo mkali wa Kiingereza kama Single Again. Wimbo huu una hadhi ya dunia.
Single Again.
Single Again.
Hadhi ya dunia.
Hadhi ya dunia. Sijui unanielewa hapo? Tunaenda sawa? Wimbo huu unaimbwa mpaka na Wasukuma wa ndani ndani kule waliokuwa Rich Mavoko. Nilibahatika kuwa mkoani Mwanza, nilishangaa kuona Wasukuma wakiimba wimbo huu mwanzo mwisho, tena kwa Kiingereza safi. Wakenya wote, Waganda, Warundi, Wanyarwanda wanaimba Single Again.
Wanyarwanda.
Narudia tena. Watanzania wote, Wakenya sawa, wote, Waganda, Warundi, Wanyarwanda wanaimba Single Again.
Wote wanapita nayo tu.
Na hiyo iko kweli, iko wazi hiyo. Nakuja sasa kuna kipengele. Diamond, Alikiba na wasanii wote wakongwe tangu waanze mziki hakuna aliyewahi kutoa wimbo mkali wa Kiingereza ukatikisa kama Single Again. Kuanzia bara Afrika mpaka Asia mpaka dunia. Sio mimi niongea hapa. Na nukuu hapa.
Mwandishi kutoka Ghana huyo.
Ewala. Sio mimi, na nitaonyesha maandishi. Narudia tena. Mwambino na yao na wasanii wote wakongwe Tangu waanze mziki hakuna aliyewahi kutoa wimbo mkali wa Kiingereza ukatikisa kama Single Again, Afrika, Asia na dunia.
Hilo liko wazi.
Hilo liko wazi. Tumetoka kuongea hapa na sio mimi tu.
Okay. Kwa hiyo kama kuna mtu anapinga adondoshe comment hapo chini.
Kama mtu anapinga adondoshe na waje DM niwatumie hii kitu waone. Mimi nimetumiwa kutoka kwa mwandishi mbobaji mkubwa kutoka Ghana. Inawezekana huyu jamaa anaijua sana TZ. Sawa, sijui msomo ina gani, mimi sitaki kujua. Tamtafuta. Hii ni faida kwa Harmonize, lakini ni hasara sana. Muona ameongea fact, afu anakuja kwa muhusika na anamdondosha kidogo na yeye afu anamleta. Hao ndo watu leo la Cuba. Hii ni faida kwa Harmonize, lakini ni hasara sana. Ukishatoa wimbo mkali kama huu, unatakiwa kutoa wimbo mkali zaidi yake, maana watu wanakuwa wanategemea makubwa, kitu ambacho kinamsumbua Harmonize mpaka sasa. Kila akitoa nyimbo inashindwa kufika viwango vya Single Again. Iko sahihi kabisa.
Na Harmonize aliongea juzi kwamba mimi mwenyewe sielewi hii Single Again nilitoaje.
La, wewe kumbe unanielewa eh? Na Harmonize alifanyaje? Aliongea kwamba afanyaje ili aweze kupata mapinduzi ya nchi. Sio ya nchi, ya hii ngoma. Yote kwa yote tunatamani kama Watanzania tupate nyimbo kama tatu tu zenye viwango vya Single Again, na kwa hili tunampa maua yake Harmonize Ghana.
Huo ni ujumbe ambao umetumwa na raia wa Ghana.
Single Again ndiyo wimbo bora wa Kiingereza kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Uongo? Anaibisha aje na fact DM, aje na fact kwenye comment. Hiyo iko wazi. Sasa huyu kazungumza hivi, kila siku Dingano anaonekana kashakula vitu kama vya mjomba mchumari au shalewa au mimi ninafagilia. Sasa hapa mimi nimefagilia hapa. Hapa kafagilia huyu mtu. Unaona hiyo? Nakuja juu. Nakuja hadi juu. Naona hiyo? Nakuja hadi juu. Kuna mjomba nani hapa? Mjomba Kimbulu, mjomba Mchumari mwenyewe yuko na yule nani? Bi mkubwa yule wa Marekani anamuita nani? Bi mkubwa anamuita jina lake? Nani Spice.
Spice.
Alafu juzi kati kuna ngoma moja imetoka kati ya Spice na Nicki Minaj. Baba, bonge la goma litafute hilo. Umeelewa sijui? Huyu ndo Makonde huyu. Sawa?
Huyu.
Sasa hao vikongwe waache kuongea mambo ya ovyo. Umeona hiyo kitu? Na caption ya mwisho hapo chini umeandikiwa Single Again ndio wimbo bora Afrika Mashariki na Kati. Sio mimi. Narudi kwenye simu. Sio mimi. Nimetumiwa tu na watu wenye Cuba zao kutoka mbele huko.
Sasa kwa mtazamo wako, ulishawahi kumuona Davido, nani yule mwingine, Davido anakuja Wizkid, anakuja P Square, anakuja Burna Boy. Unadhani kwa nini Davido, P Square na wasanii wengine kutoka Nigeria waliifanyia challenge nyimbo ya Single Again ya Harmonize? Kwa nini wasanii hawa wasingefanya challenge labda nyimbo za Diamond Platnumz?
Wanatakiwa wajifunze kufanya vitu kama hivi. Hamna ngoma sasa ya kumchezesha Davido au Wizkid au Burna Boy. No, I'm saying my friend, wacheza ngoma ipi sasa?
Kuna zile Jeje.
Jeje amekopi kule kule. Baba Leo limekopi kule kule. Enjoy imekopiwa kule kule. Unamchezeshaje Mnigeria? Mnigeria anacheza kitu ambacho kipo, yuko mtu mmoja ametoa kitu kikali. Sasa kama ngoma umeshirikishwa shirikisha na watu wa kule kule, kawaida, lakini mwisho wa siku Single Again ni nyimbo ambayo imepita humo unavyoniambia Davido, Wizkid, Burna Boy, akina Skies au sio bana, akina Biz au sio bana, akina Rick Ross au sio bana, akina DJ Khaled au sio bana, na wasanii kibao tofauti tofauti kwa mbele. Umeelewa? Sasa huwezi kufananisha na vitu ambavyo havipo. Hao watu wamecheza ile ngoma kwa sababu ile ngoma kali. Umeelewa sijui?
Mambo ni mazito.
Unamchezesha ngoma msanii mkubwa, ujue hiyo ngoma ndugu yangu amesikiliza, ameelewa, amejua kabisa humu kimeimbwa nini. Sawa bana. Shukuru, shukuru. Ah, tuache kidogo bana. Weka msingo. Yaani mzungu mwenyewe anatikisa mguu hivi hivyo kwenye helikopta, kwenye ndege nini ana enjoy. Wewe jana wazungu wanaenda mbuga za wanyama zinapigwa Single Again kwenye helikopta, wazungu wamepagawa mle ndani ile wanavunjika.
Wewe unaita masiala nini? Acha kwanza, acha kuniuliza maswali ya ovyo ovyo sasa hivi. Umeshauliza swali, Single Again nyimbo aina gani? Msanii gani asikilizwa? Nisha kujibu. Nimekupa hadi option kutoka Ghana, unaniuliza swali tena. Davido na Wizkid, hao watu wamecheza tena, hao basi tumeshamaliza shughuli zao. Nimekuambia Afrika sisi tumeshamaliza. Kwa hiyo ngoma tunataka huko Asia huko pamoja na Ulaya huko. Wakacheza cheza akina P Diddy huko tena huko wakacheza akina Jay-Z, ndo tunakotaka sisi. Ndio maana Harmonize anakuambia hii ngoma itakuja kuleta mapinduzi makubwa. Na bado kabisa. Bado picha inaanza. Yeah, vitu kama hivyo.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?